Mnandi Junior, mfalme wa nyika. Leo tuko viunga hivi vya Magomeni Mikumi hapa Mpira Pesa kwa wazee wangu kina Shabani hapa. Tupo hapa kwa ajili ya kusubiri safari ya kuelekea Kibaha kwa ajili ya ufunguzi wetu wa hamasa ya mechi ya kumchinja Mwarabu feki kutoka pale Tripoli pale Libya. Mapema sana tutamwangamiza siku ya tarehe 22, lakini shughuli yake imeanza rasmi toka Jumatatu na leo ni siku ya Alhamisi. Tunaendelea kufanya yetu kuhamasisha kununua tiketi na mambo mbalimbali kuelekea kwenye ule mchezo. Sisi hatunaga jambo dogo kwenye shughuli zetu za Simba. Hata ukitualika kwenye beseni uko na mtoto wako unamfanyia beseni, happy birthday, unamfanyia kitchen party, send off, si tunakuja tunamaliza shughuli.
Kwa majina anaitwa Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Nadhani tuko kwenye maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Al Ahli Tripoli. Tunacheza tarehe 22 siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa. Cha kuzungumza zaidi nadhani ni kukata tiketi tu ndo cha muhimu, na nadhani jana tumemsikia msemaji wetu Bwana Ahmed Ali anazungumza kwamba mpaka sasa hivi Al Ahli Tripoli katufunga magoli mawili kwa sisi mashabiki, lakini kwa timu amepambana, amepata sare. Sasa ili tuweze kufanikiwa kwenda hatua inayofuata, na sisi lazima tumfunge Al Ahli Tripoli tukiwa kama mashabiki, na kumfunga kwake lazima tumfunge zaidi ya goli 3, kwa sababu yeye kashakuwa anaongoza kwa goli 2. Kwanza lazima tukate tiketi ziishe kwa mapema. La pili, kila mtu anunue jezi mpya tufike uwanjani. La tatu, jezi hiyo utakaponunua hakikisha unanunua jezi yako mpya ya sasa, ili ikiwezekana uwanjani kujai nyekundu na nyeupe. Sasa wewe kama mshabiki mpaka leo tiketi yako hujakata, na kuomba ukate tiketi, na kama hujapata jezi, Sunderland All One jana kapunguza jezi, anauza 30,000 kwa jezi moja, lakini kwa jezi unapewa na tiketi ya shilingi 3,000. Kwa hiyo ofa hii kwa sababu ya mechi hiyo tu. Sasa utakapochelewa sijajua, na jezi ziko nyingi sana kwa mzee wetu Sunderland. Kwa hiyo na washauri wana Simba na nawaambia wafike Sunderland All One Kariakoo na duka la karibu ya sokoni waende kununua tiketi, then tukajaze uwanja. Sasa hivi deni liko kwetu sisi mashabiki kwenda kujaza uwanja na kusupport timu yetu ili ikiwezekana tuweze kufanya vizuri, tufuzu watu wanaofuata.
Kama kwa upande wa
Viingilio safari hii rafiki sana, rafiki kwa sababu naona kuna viingilio vya chini kabisa shilingi 3,000. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 5,000 unapata nauli, unapata na tiketi, na ikiwezekana mpaka maji unakunywa. Kwa hiyo ni wapongeze viongozi wetu kwa hilo. Nauli viingilio walivyotuwekea ni rafiki, wame balance nauli ya kutoka nyumbani mpaka uwanjani na hela yako ya maji pamoja na hela ya tiketi. Kwa hiyo kama umeshindwa kuja kumuona mnyama kwa shilingi 3,000, leo utaenda kumuona mnyama kwa bei gani? Wakati
Kwa jina naitwa Aisha Mbuguni. Mimi ni mwana Simba, Simba Sports Club, yani ni mnyama damu damu. Yani mimi ndo Simba. Ukisikia Simba lialia, Simba kindakindaki ndo mimi. Mimi ombi langu kwa kina mama wote, naomba siku ya tarehe 22 twende tukaujaze uwanja. Twende tukaoneshe Waarabu kwamba hata huku Tanzania sisi Simba tupo. Tuna uwezo, tuna jambo letu na tunaweza. Na tunaamini Mwarabu tunamkaanga tarehe 22. Tushirikiane wote twende tukaujaze ule uwanja. Kwanza tuwapige goli mbili nao kwa kuujaza uwanja kama walivyotufanyia wao kwao. Na nina imani watakuja.
Majina yangu ninaitwa Retisia. Napenda kuzungumza kuhusu habari ya Simba Sports Club. Siku ya leo ni siku ambayo tuko kwenye hamasa hapa Magomeni kwenye tawi la ambia mashabiki wa Simba wajitokeze sana kwa wingi pale kwa Mkapa, tuje tumchafue Mwarabu kwanza pale kwa Mkapa siku ya Jumapili. Tiketi saizi ni bei rahisi, mpaka shilingi 3,000 5,000 unapata tiketi. Jitahidi mama, baba, dada, watoto wote ambao wako nyumbani, jaribuni kuwalipia tiketi watoto wenu waje wa taifa kwa ajili ya kuiwakilisha taifa letu la Tanzania kupitia Simba Sports Club.
Kuniita kamanda wa nidhamu ya kupambana. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasisha timu yetu, tumekuja kwenda kuhamasisha, kutia hamasa watu waje uwanjani, watu.